Mwenyekiti, turudi kwenye mchango.
Samahani, Mheshimiwa Mbilinyi. Waziri wa Nchi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, bado niko pale pale kwenye kanuni ile ile na ninaendelea kusisitiza Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Rais wetu haongozi kwa mzuka, kwa hamasa. Mheshimiwa Rais anaongozwa kwa taratibu, anaongoza kwa katiba, anaongoza kwa sheria. Haongozi kwa mzuka eti kwa hamasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, Rais ana ilani, ana katiba, ana sheria, ana taratibu anazozitumia kuongoza. Kwa hiyo huu uongozi wa kufuata generation eti rais anaongoza kwa mzuka, kwa hamasa, Mheshimiwa Mwenyekiti, haiwezi kukubalika. Haya ni maneno ambayo yanaudhi na yanataka kudhalilisha jina la Mheshimiwa Rais ndani ya Bunge. Mheshimiwa Mwenyekiti, kauli hiyo ifutwe.
Mheshimiwa mbunge Mbilinyi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna tabia imeanza kujitokeza kutaka kufanya kama rais sijui au huyu rais wa awamu ya tano untouchable, aguswi kwa kauli sijui kwa nini. Lazima tutasema. Sijasema rais anaongoza kwa mizuka, nimesema hawa ambao hawajapewa job description ndio wanafuata mizuka ya rais, wanafuata vigelegele. Nyinyi mnafuata vigelegele, eh? Kwa hiyo naomba Mheshimiwa Mwenyekiti unipe nafasi niendelee kuchangia. Naomba utatolea miongozo baadaye. Naomba unipe nafasi ya kuchangia. President Magufuli sio untouchable, ni muhimili mwingine, na ili bunge litajadili bila kumkashifu na bila kumtukana anapokosea, kwamba anapotumbua majipu aende mpaka kwenye viini. Anafukuza watu kazi, watu wanajitetea, hawapewi nafasi ya kujitetea, alafu tunaongea humu mnataka kusema vitu gani eh? Mheshimiwa Mwenyekiti, hatuwezi kupata maendeleo.
Samahani.
Hatuwezi kupata maendeleo bila demokrasia.
Samahani Mheshimiwa Mbilinyi, naomba unyamaze kimya kwanza. Hii hoja imetolewa na waziri wa nchi. Sasa ningekuomba waziri wa nchi, endelea.
Mheshimiwa Mwenyekiti, unaongozwa
Muda, naangalia muda.
Mheshimiwa Mwenyekiti, unaongozwa na kanuni. Kama Mheshimiwa Mbilinyi hataki kufuta usemi wake na kanuni zinaeleza wazi kama mbunge anaamrishwa hataki kufuta usemi wake, kwa nini usitumie mamlaka yako kwa kanuni ya 5 ili uweze kufanya maamuzi sahihi?
Unakifundisha kiti eh?
Kwani mzuka maana yake nini?
Samahani. Naomba tusikilizane hapa.
Taarifa mwenyekiti.
Naomba tusikilizane.
Taarifa mwenyekiti.
Mheshimiwa Mbilinyi.
Taarifa mwenyekiti.
Mheshimiwa Mbilinyi, naomba ufute kauli yako.
Mheshimiwa Mwenyekiti, unapoomba unatarajia kupata au kukosa. Katika hili nimekataa kufuta kauli kwa sababu anachokisema nimesema sicho nilichosema. Nenda kwenye Hansard, ukarudia kwenye Hansard, utaona maneno niliyoyaongea kwa ufasaha wake kabisa. Kama ambavyo umeamua nyuma, usubiri uende kwenye Hansard utaangalia kama yakiwa maneno aliyosema Mheshimiwa Mama Waziri, ambapo yuko kwenye tatizo la generation gap, basi ningefuta.
Sasa naomba niseme hivi. Naomba utulie Mheshimiwa Mbilinyi, naomba utulie. Mheshimiwa Mbilinyi, naomba utulie kwanza.
Naomba na muda wangu ulindwe lakini.
Sasa kwa sababu umekataa kufuta kauli, na mimi ninasema tutakwenda kwenye Hansard kuangalia imezungumzwa nini na haki iweze kuchukuliwa. Tunaendelea, malizia dakika zako chache.
No, sio dakika chache Mheshimiwa Mwenyekiti, ni dakika nyingi tu kwa sababu mmenikata nikiwa dakika ya moja ya kwanza au ya moja na nusu. Mheshimiwa Mwenyekiti, hatuwezi kupata maendeleo au kujadili, hatuwezi kujadili maendeleo bila demokrasia, bila utulivu wa kisiasa kwenye nchi.
Bakiza dakika 6.
Rais anasema Yeye ni rais wa vyama vyote, alisema kwenye kampeni mpaka juzi yuko Arusha, naona anaongea na watu anasema ni rais wa vyama vyote, lakini waziri mkuu wake yule pale anatukataza wapinzani tusifanye mikutano ya vyama vyetu vya siasa. Demokrasia iko wapi? Hatuwezi kufanya maendeleo, kujadili maendeleo bila demokrasia, bila uhuru wa vyombo vya habari. Wanafungia magazeti, wanafungia magazeti kiholela tu. Wanakuja wanazuia wananchi wasiangalie bunge kwenye TV, kwenye TBC, TV ya taifa, TV ya taifa. Alafu anakuja Nape anataka kufananisha sisi na Sri Lanka. Hivi toka lini sisi tumewahi kufanya mambo yanayoshibiana na Sri Lanka? Kwa nini usiige Marekani ambako kuna TV inaonyesha Senate masaa 24 inaitwa C-SPAN, iko maalum kwa ajili hiyo, alafu unaenda kuchagua weakest link, unaenda Sri Lanka, unaenda Australia ambako hatushabiani wala hatushirikiani katika mambo yoyote, ukifananisha na tunavyoshirikiana na Marekani, na tunaweza tukawaiga vitu vizuri kama hivyo. Wana channel inaitwa C-SPAN ambayo inaonyesha bunge la Marekani masaa yote. Ndugu zangu, hatuwezi kwenye swala la drugs, hatuwezi kupata maendeleo, kujadili maendeleo wakati nguvu kazi inazidi kuharibika. Sasa mimi najiuliza, nguvu kazi inazidi kuharibika kwa madawa ya kulevya, mmekomaa na ganja kama anavyosema yule mheshimiwa aliyepita. Lakini mimi naomba niulize
Samahani Mheshimiwa Mbilinyi, Mwanasheria Mkuu.
again, I can't even speak, eh?
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza naomba taarifa Mheshimiwa, kwa mujibu wa kanuni ya 68 kanuni ndogo ya 8, si kweli kwamba Mheshimiwa Waziri Mkuu amepiga marufuku vyama vya siasa visifanye siasa, na Mheshimiwa Waziri Mkuu alilifafanua vizuri hiyo hoja siku ya Alhamisi alipoulizwa na kiongozi wa upinzani hapa bungeni. Nitaka kuiweka hiyo taarifa Mheshimiwa.
Umepokea taarifa Mheshimiwa?
Naikataa. Waziri mkuu anatakiwa akate kauli yake kabisa, afute na aseme vyama viko uhuru, sio kupindapinda kwamba niliongea kama mbunge, sijui niliongea kama nini. Aseme kwamba ni ruksa kwa watu kufanya siasa, shughuli zao za kisiasa kama kawaida. Hicho ndio kinachotakiwa kiseme. Ingekuwa uongo angekanusha. Sasa tunajaribu kusema, mnazungumzia madawa ya kulevya. Rais Kikwete alimkabidhi Rais Magufuli ripoti ya kazi yake ya miaka 10 yenye kurasa 54. Miaka ya nyuma huko Kikwete alisema anayo majina. Je, yale majina kwenye hii ripoti ya kurasa 54 hayakuwepo? Na kama hayakuwepo kwenye hii ripoti ya kurasa 54 kulikuwa na nini? Basi labda tungeambiwa wananchi kwa faida, ili tujue nchi inakwendaje. Tuje kwenye mipango ya maendeleo kimataifa. Safari za nje sio tatizo. Kuna gharama nzuri na gharama mbaya. Gharama mbaya ni pale kama vile Kikwete alikuwa anaenda anapokelewa sijui na mkuu wa shule, mkuu wa chuo, sijui anapokelewa na meya, sijui anapokelewa na mkuu wa nini, taasisi gani. Lakini ni lazima ili twende sambamba na dunia, sisi sio kisiwa. Lazima Rais Magufuli aende UN, lazima aende AU kwenye vikao vya kimataifa. Sasa hivi kuna mkutano Davos wa kimataifa, dunia yote iko kule inazungumzia uchumi. Wewe umekaa huku unasemaje mipango ya maendeleo? Kwa hiyo kuna gharama mbaya na kuna gharama nafuu. Gharama nzuri ni kwenda Davos, unakutana kule na dunia, kina Putin, kina nani, mnajadili dunia inavyokwenda, masuala ya uchumi, unatangaza na visima vyetu vya gesi kule kwa dili nzuri na vitu vingine kama hivyo, ndugu zangu. Kwa hiyo gharama nzuri ni pamoja na kwenda Davos, kwenda UN, lakini pia kuangalia delegation iwe ndogo, sio kwenda na delegation watu 60, watu 70.
Mwanasheria Mkuu, na muda wako umeisha.
No, bado.
Dakika mbili, malizia dakika mbili.
Bado. Kwa hiyo President Magufuli has to go abroad akajifunze, take a jet brother. He has to take a jet akajifunze dunia inafanya vipi, marais wanafanya vipi, watu wako Davos kwa kina Putin kina nani, yeye amekaa hapa.